Na nyinyi watu wa Kiambu na watu wa hii mlima, nyinyi ndio mlionyesha kwanza hamtaki ukabila, alafu tena kidogo naona tena mtaka kurudi nyuma kidogo. Sasa huyu rais mwenye ako kwa kiti, huyu William Ruto, hata kama anatoka huko kwetu, alipata kuwa rais kwa sababu gani? Sisi ndio tulipiga kura? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Sasa umeinua mtu wakati amekuwa rais, mnaanza kurudi nyuma. Nyinyi na nyinyi mko na kasoro. Sasa wewe unapandisha mtu, ukishapanda wa ghorofa wewe unashuka chini. Bwana sasa ukae hapo, mwambie wewe kuja kuja kuja, ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii. Na yeye anajua vizuri sana. Bila kura ya mlima hakuna venye alikuwa anaenda wapi? Si angerudi tu Uasin Gishu. Nyinyi mnasikia yenye nasema ama mnajifanya msikii yenye nimesema? Mnasikia? Sasa mmesukuma mtu ndio ule sasa amekuwa rais. Ndio sasa ameenda amekutanisha ile nchi nyingine yote. Nyinyi ndio hiyo mnapiga reverse. Mnapiga reverse. Simamisheni hiyo reverse. Simamisheni hiyo reverse. Na muite William. Ambie hii Mau Mau imebaki hapa Malaysia. Hii kanisa ilikuwa pale ulikuwa umesema utakuja Malaysia. Hii maneno ya school fees ulisema watoto wa Malaysia. Hiyo ndio kwenda mbele. Sawa sawa. Na mtu asiwadanganye. Niwaambie ukweli. Mnataka ukweli ama mtakasirika? Mnataka ukweli? Hakuna rais anaenda hata mmoja. Sasa mjipange, my friend. Mjipange. Msisubae hapa alafu mjifanye ati nyinyi mkae na serikali yenu. Hii serikali ni yenu, si ya watu wengine. Mkae mbele penye mlikuwa, msikae nyuma penye Mungu kuweko. So mjue hivyo, na niliwaambia tu. Sikutaka alafu mseme sikuwaambia. Nzuri tu niwaambie, hata ukikasirika sawa tu, shauri yako. So unaona hata wa Mshomba. Unaona wa Mshomba amezunguka, amezunguka, akaona hapana. Mimi napotea. Si amerudi. Amenituma na salamu na pole. Mtazipokea. Kwa sababu alikuwa na mtihani, ameenda kusoma. So akaniambia kwa sababu ni hakuwa anajua sana, lakini amesema niwaambie pole. Sawa sawa. Na mama niwaambie. Nyinyi mko na